Na al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala alipokuwa akiifafanua hadithi inayosema talabu al-ilmi fariidatun ala kulli muslim, hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu, akasema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar, al-muradu bil-ilmi al-ilmu ash-shar'i, muradi wa elimu hapa ni ile elimu ya dini ya sheria ya Allah, alladhi, elimu ambayo yufidu ma yajibu ala al-mukallaf, inatoa faida kile ambacho kinapasa juu ya mukallaf, juu ya mtu aliyebaligh mwenye akili timamu, min amri dinihi, katika jambo la dini yake. Elimu ambayo itampa faida mtu mukallaf, mtu baligh aliyeakili mwenye akili timamu, itampa faida kwenye jambo la dini yake, fi ibadatihi, katika ibada zake, wa muamalatihi, na katika muamala yake, miamala anayoifanya na watu. Wewe wauza, wewe wanunua, wewe wakodisha, wewe wakodishiwa, waweka rahani, wawekewa rahani, waoa, waozesha, wafanya kadha. Hii yote ni miamala, uwe una elimu nayo. Wewe waacha watu wa talaka, wewe warejea, uwe na elimu ya mambo hayo. Sasa ile elimu ambayo inakupa faida kwenye mambo ya hayo ndio elimu inayotakiwa, inayokusudiwa. Walilmu billahi, na elimu ya kumjua Allah ni nani Allah jalla wa ala, wa sifatihi, na elimu ya kujua sifa za Allah jalla wa ala, wama yajibu lahu, na yale ambayo yanamwajibikia yeye, min alqiyami biamrihi, katika kusimamia kutekeleza amri zake, wa tanzihi, na elimu ya kumtakasa yeye Allah anin naqais, na mapungufu, wa madaru dhalika, na mzunguko wa hayo. Elimu hiyo yapatikana wapi na mzunguko wake uko wapi? Ala tafsiri wal hadithi wal fiqh, yako kwenye tafsiri, hadithi na fiqh. Kwa hiyo unatakiwa ukae usome hiyo tafsiri ya Qur'an, usome hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, usome fiqh katika dini. Haya ni maneno ya Al-Hafidh bin Hajar, ameyataja katika Fathul Bari juzu ya kwanza ukurasa wa 141. Lakini pia sisi katika tunayozungumza hapa, nataka nimalizie nukta ya mwisho. Nimesema kuna mengi ya kusema, lakini hili ni fupi, yani nitazungumza kwa ufupi tu. Ziko elimu ni fardhu kifaya. Ukisema fardhu kifaya, maana yake wanawachuoni wanaeleza kama al-Imam Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu Mukhtasar Minhaj al-Qasidin anasema hivi: wa amma fardhu al-kifaya, na ama elimu ya fardhu kifaya, fahuwa kullu ilmin, nayo ni kila elimu ambayo la yustaghna anhu, watu hawajikwasii nayo, hawajitoshelezi kwa kuiacha elimu hiyo, fi qiwami umuri dunya, katika kusimamisha jambo la dunia. Hatuwezi tukaishi kama hatuna elimu ya mambo hayo, maisha yakawa mazuri. Ni elimu ambazo sisi hatuwezi tukaishi tukatamataa na ulimwengu huu ikiwa elimu hizo hatuna. Ni elimu za fardhu kifaya, katibi, kama vile elimu ya utabibu. Idh huwa dharuriyun fi hajati baqai al-abdani ala siha, kwa sababu ni elimu isiyo na budi katika haja au katika hitajio la kubakia viwiliwili katika siha na afya. Walhisabi, na ilmu ya hisabu, au kama elimu ya hisabu, fa innahu daruriyun, kwa sababu elimu ya hisabu ni elimu isiyo na budi, elimu ya lazima, fi qismati almawarith, katika kugawa mirathi. Kwa sababu lau kama watu sio kujua hisabu, kugawanyika kwake na kuvunjika kwake, basi lisingegawanyika fungu moja wala mafungu mawili, kama anavyosema al-Imamu Al-Qahtani katika nunia yake, laula alhisabu wa kusuruhu lam yanqasim sahmun wala sahmani. Amesema maneno kama haya. Kwa hiyo elimu ya kujua mirathi kwamba huyu atapata thumni, huyu atapata robo, yule atapata nusu, yule atapata thuluthi mbili, au huyu atapata kadha, elimu ya hisabu inasaidia hilo. Na ndio maana ukisoma elimu ya faraidhi utaona Waislamu walikuwa mabingwa siku nyingi sana, hasa katika ile mifumo ya hisabu ya ugawaji wa mirathi. Kadhalika anasema elimu hii ya hisabu watu wasingejua masala ya mirathi na nyasia wa ghairi na asiyokuwa hayo. Fahadhihi alulumu, elimu hizi, lau khala albaladu amman yaqumu biha, lau ulitakasika mji, ulikosekana, ulisafika mji Akakosekana atakayezisimamia elimu hizo, harija ahlul balad, watapata dhiki watu wa mji. Wa idha qama biha wahidun kafa, na akisimama mmoja katika wao akazijua elimu hizi imetosha. Wasaqata alfaradhu anil baqin, na utaanguka ule ufaradhi kwa wengine waliobakia. Kwa hiyo dawa salafia katika moja ya mifumo yao pia wanakubali watu kusoma elimu ya dunia yao, watu wasome, wajua utabibu, wajua alhandasa, mambo ya uinjinia. Misikiti hii itajengwaje kama watu hawajui? Watu watatibiana vipi kama watu hawakusoma utabibu? Kama watu hawakuusoma ulimwengu wakajua mambo mbalimbali yanayowazunguka katika maisha yao, watajuaje